Ulimtum ya ma'shara alyahudi, mulielimishwa enyi Mayahudi, min dini llahi, katika mambo maarifa ya dini ya Allah, wa hidayatihi, na muongozo wake, fi hadhihi alqur'ani, katika Qur'ani hii, ma lam ta'lamu bihi, mambo ambayo mlikuwa hamyajui, min qablu, kabla ya kushuka Qur'ani. La antum, sio nyinyi, wala abaukum, wala baba zenu. Yani Qur'ani imekuja kutatua mambo mengi ambayo yalikuwa ni tatanishi kwa Mayahudi. Qur'ani ikaja ikawawekea sawa. Qul, sema ewe Muhammad, Allahu, Allah ndo aliteremsha kitabu kwa Musa na ndiye ambaye kateremsha kitabu kwa Muhammad. Nani kateremsha kitabu kwa Musa? Ni Allahu. Qulillahu, waambie Allah ndo kateremsha kitabu. Thumma dharhum fi khawdihim yal'abun, alafu wachana nao kwenye upuuzi wao, wacheze. Wanajisi wameletwa duniani wacheze tu, basi wache wacheze, dharau zao, kejeli zao waachie wenyewe. Qul lahum, waambie hawa Mayahudi, fil jawabi, katika kuwajibu swali ulilowauliza, jawabu yake waambie Allahu anzala hadha alquran, Allah ndo aliyeteremsha Qur'ani hii. Thumma, halafu, utrukuhum fi batilihim, waache kwenye batili zao, alladhi yakhuduna fihi, hizo wanazofanyia shere, khawd, waache kwenye khawdhi yao. Yalabun, wawe wanacheza. Yahziuna wa yalabun, wafanye istihzai na michezo yao ya dunia. Wa hadha waidun lahum, hii siyo lugha ya ruhusa kwamba Allah kawaruhusu. Waidun lahum ni makamio, Allah anawakemea, yani hii ni ahadi mbaya, wache waje waone wenyewe matokeo ya kejeli yao na dharau yao. Watahdidun, waidun watahdidun ala ijramihim, Allah anawakemea kwa sababu ya jarima wanayofanya, wanafanya makosa mabaya na makubwa sana. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, aya inayofuata Allah anasema Taurati aliyopewa Musa ameteremsha Allah. Wa hadha kitabun anzalnahu, na hii Qur'ani ni kitabu tumeteremsha sisi vile vile kama tulivyoteremsha Taurati kwa Musa, na hii Qur'ani tumeteremsha sisi kwa Muhammad. Qur'ani hii mubarakun, ni yenye baraka sana. Taurati imesifiwa nuran wa huda linnasi, ni nuru na ni uongofu kwa watu. Akaisifia Allah na Qur'ani akasema, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, kitabu hiki nacho tumekiteremsha sisi, kina baraka. Kitu ukiambiwa kina baraka, maana yake faida zake ni nyingi, kina faida nyingi muhimu, thamani yake kubwa. Yani wa hadha alquranu alladhi unzila ala Muhammadin, na hii Qur'ani ambayo imeshushwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mubarakun, ni yenye baraka, kathiru naf'i wal faida, Qur'ani ina manufaa mengi na faida kede kede. Musaddiqul lisan, musaddiqul ladhi baina yadayhi, Qur'ani inayasadikisha maandiko ya vitabu vilivyotangulia. Yani Qur'ani haipingani na kitabu alichopewa mtume yoyote, wala haimkatai mtume yoyote katika mitume waliotumwa. Ndio unaona inasimulia kuanzia akina Adamu, Idrisa, Nuhu, Ibrahimu na wengineo. Wote tunatakiwa tuwakubali, tusimkatae yoyote. Na miongozo waliokuja nayo tunatakiwa tuithamini, tusikatae chochote. Kwa hiyo Qur'ani ni mjumuiko, compilation ya vitabu vyote walivyopewa mitume kabla yake. Wa hadha kitabun mubarakun wa hadha kitabun anzalnahu, na hiki kitabu cha Qur'ani tumekiteremsha sisi kama tulivyoteremsha Taurati. Mubarakun ni kitabu chenye baraka, kina manufaa na kheri nyingi na faida nyingi. Musaddiqu alladhi baina yadayhi, Qur'ani inathibitisha na kusadikisha maandiko ya vitabu vilivyokuja kabla yake. Yani Qur'ani hii yusaddiqu kutuballahi almunazzala, inasadikisha vitabu vya Allah vilivyoteremshwa, kataurati wal injil, kama Taurati na Injil na vinginevyo. Umepewa Muhammad kitabu hichi kinachosadikisha vitabu vilivyotangulia. Walitundhira umma alqura wa man haulaha, utumie kitabu chako hiki kuwaonya kwacho watu wa Maka na miji mingine duniani. Ummul Qura ni Makkah al-Mukarrama, ndo senta ya ulimwengu, makao makuu ya Uislamu, ndipo alipopewa utume Mtume Muhammad. Kwa hiyo umepewa hichi kitabu uanze kukitumia kwa watu wako hapa kwenu ulipozaliwa, na hakuna mipaka ya kufikisha hichi, kimekusudiwa ulimwengu mzima, duniani kote. Watu zama hizi za mwisho watawajibika kwa mwongozo wa kitabu hiki. Kwa hiyo man haulaha sio pembezoni mwake tu, pembezoni mwa Maka, ni all over the world. Mtume katumwa kwa watu wote, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna akthara nnasi la ya'lamun, hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa tumekutuma kwa watu wote duniani, uwabashirie watakaokubali na uwaonye watakaokataa. Lakini watu wengi hawajui hivyo. Kwa hiyo kapewa utume kwa dunia nzima na kitabu chake kinatakiwa kifikishwe dunia nzima. Walitundhira umma alqura wa man haulaha, ukitumie kitabu hichi kuwaonyea watu wa Maka na miji mingine duniani. Litundhira bihi, uonye watu kwa kitabu hiki, ya Muhammadun, ewe Muhammad, ahla Maka, watu wa Maka, wa man haulaha, na walio kando au nje ya Maka. Wa hum sairu ahli al-ardi, hawa ni watu wengine ardhini pote walipo. Qala Ibn Abbas, tafsiri hiyo ameisema Abdullah ibn Abbas, ni dunia nzima Qur'ani inafanya kazi. Walladhina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi, katika watu waliopo duniani ikiwa wapo wanaoamini kuna maisha baada ya haya, lazima wanaiamini Qur'ani. Walladhina yu'minuna bil akhirah, wale wenye imani kwamba kuna maisha mengine baada ya haya, iko akhira baada ya dunia, yu'minuna bihi, wanaiamini tu Qur'ani, ikisomwa au wakiisikia inaingia nyoyoni. Maana hichi kitabu sio cha binadamu kwamba kina ushabiki ndani yake au kina udhaifu wa uwasilishaji au kina makosa. Kikisomwa kwa mazingatio, lazima taathira yake inapatikana. Kwa hiyo kama kuna mtu ana element ya imani akajua maisha haya ni safari ndefu na tunapita kwenye stage nyingi, mwisho wake tunaenda kwenye maisha ya milele, lazima ataiamini Qur'ani. Walladhina yu'minuna bil akhirah, watu wanaoamini kuna maisha ya akhira, yu'minuna bihi, wanaiamini Qur'ani. Yani walladhina yusaddiquna bil hashri wan nashri, watu wanaoamini kuwa baada ya kufa tutafufuliwa na tutakusanywa pamoja kwa ajili ya kulipwa. Yu'minuna bihadha alkitab, wanakiamini vilivyo kitabu hiki Qur'ani, wanaikubali. Liman tawa alayhi min dhikri alwa'di walwa'idi watabshiri watahdidi, kwa sababu Qur'ani haikubakisha kitu ndani yake, imeeleza kila jambo, inazungumza habari ya mawaidha ya kuwapa watu ahadi watakaofanya vizuri na kuwaonya watakaofanya vibaya na kuwakemea wale ambao wanaendekeza matamanio yao kwa kufanya ovyo mambo yao. Qur'ani imeelekeza kila kitu. Kwa hiyo anayesoma Qur'ani kwa mazingatio na akajua kuna maisha baada ya haya, anaikubali, anasema kilichozungumzwa ni kweli. Wahum ala salatihim yuhafidhun, na hawa wanaoamini akhira unawaona wako firm, wako makini kwenye sala zao, wanaswali perfectly vizuri, wanazihifadhi swala zao. Yuaduna salata ala alwajhi alakmali, wanaoamini akhira hawazembei kwenye swala zao, wanatekeleza swala zao kwenye wasifu kamili, yani swala inakuwa imekubalika, imenyooka, imetimia. Wanaoamini akhera hawafanyi mchezo kwenye swala zao, ukasema basi naondosha wajibu. Haondoshi wajibu. Anaposimama kuswali anajua hii ni amali muhimu sana kwangu, hapa na ninakokwenda, na kuna ukaguzi uko mbele. Kwa hiyo anaiswali swala yake vizuri itimie, mwenye kuamini akhera. Wa hum ala salatihim yuhafidhun, bimaana hum, hawa walioamini akhera, yuadduna salata ala alwajhi alakmali, wanaisali sala yao au sala zao kwa sura kamili. Fi awqatiha, kwanza inaswaliwa kwa wakati wake. Adhuhuri inaswaliwa ndani ya wakati wake adhuhuri. Laasiri lazima iingizwe ndani ya wakati wake wa laasiri. Magharibi inaswaliwa ndani ya wakati wake wa magharibi. Isha inaswaliwa ndani ya wakati wa isha. Asubuhi inaswaliwa ndani ya wakati wa asubuhi. Huko pia alafu ukaja ukasema ninalipa baadaye. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Halafu kusimamisha swala sio kuiswali tu ndani ya wakati wake, unaweza ukafanya juhudi hiyo, lakini kuna mambo ya kukamilika, sharti zake, nguzo zake, wajibati zake, vyote vinakuwa viko sawa. Hao ndo wenye kuhifadhi swala zao. Qala Sawi, amesema mwanawachuoni Sawi katika kutafsiri aya hii, khussa salatu bidhikri. Hapa Allah ameitaja sala, ingawaje ibada ni nyingi na amali za kheri ni nyingi. Khussa salati, imehusisha sala kwa kutajwa, liannaha ashraful ibadati, kwa sababu ndiyo ibada tukufu, ndiyo ibada kiongozi, kama alivyosema Abi Huraira, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu, ibada ya mwanzo atakayoanza nayo kila mtu kuhesabiwa siku ya Kiyama katika ibada zote alizofanya duniani, ya mwanzo ni sala. Kila mtu kwanza zinaanza kukaguliwa swala zake. Fa in wujidat salahat, zikikutikana swala za mtu zimetengenea, ziko vizuri, qubilat wasairu amalihi, zitakubaliwa na amali nyingine zote. Swala inabeba na nyingine. Wa in wujidat fasadat, ikikutikana swala ya mtu ni mbovu, bimaana haifai, ruddat wasairu amalihi, zinakataliwa na amali nyingine zote. Funga, zaka, hija na nini, zote zitakataliwa. Amali kiongozi mbovu, na pengine hii ndio inabeba hizo nyingine. Sasa hii ya kubeba mbovu, hivyo vinavyobebwa vimekaa wapi? Lakini kuna third alternative, wa in intakasa min faridatihi shay'un, kama kwenye swala za faradhi wakati wa ukaguzi kuna mapungufu yanayorekebishika. Naqs ni dosari ndogo ndogo. Kama fasadat ni mbovu, haifai, inakataliwa na zinakataliwa na amali nyingine, zote zitakuwa mbovu. Kama ni nzuri na nyingine zitakuwa ni nzuri, zitakubaliwa na nyingine zinakubaliwa. Lakini wa in intakasa min faridatihi shay'un, ikiwa mtu wakati wa ukaguzi swala zake za faradhi zitakutikana na dosari zenye kurekebishika, fayaqulu rabbu azza wa jalla, Allah mwenye nguvu na utukufu atasema, unzuru, hebu nyinyi malaika angalieni, kagueni zaidi kuhusu huyu mnayempimia, mnayefanya tathmini ya kazi yake. Unzuru, hebu kagueni, hal li abdi min tatawu'in, huyu mja wangu anazo sala za sunna. Maana wakati huo zinakaguliwa sala za faradhi. Faradhi ulizofaradhishiwa lazima zikutikane kamili siku ya Kiyama. Uliishi miaka mingapi ya ibada? Toa ile ya utotoni, kuanzia siku ulipopata taklifu mpaka umekufa, ulikuwa na miaka mingapi ya kufanya ibada? Faradhi za swala lazima zote zikutikane, siku moja baada ya nyingine, na kila siku ina swala tano, inakaguliwa moja baada ya moja. Faradhi lazima zitimie tangu ulipokuwa mukallaf mpaka siku ulipokufa. Sasa wakati wa ukaguzi huo faradhi zinatakiwa ziwe kamili. Fa in intakasa min faridatihi shay'un, mkikutikana mna dosari kwenye sala zake za faradhi, fayaqulu rabbu azza wa jalla, Allah atasema kuwaambia malaika, ndio watendaji wa shughuli za kiutawala, unzuru, hebu angalieni, hal li abdi min tatawu'in, huyu mja wangu anazo sala zake za sunna. Fayukammalu biha, ili pakamilishwe kwa hizo sunna, mantakasa, humu mlimokuwa na mapungufu, min alfaridha, katika faradhi zake.
Kwa hiyo dhuhuri ya siku fulani kwenye rukuu alikuwa hapa kakosea, akili ilikuwa inawaza biashara au madeni. Hapa kwenye rukuu kidogo pabovu, lakini kwenye suna huko kuna suna, kwenye rukuu ni pazuri kweli kweli, panachukuliwa pale panakamilishwa hapa mpaka faradhi zote za miaka yote ziwe zimekamilika. Cha kureplace maharibiko kwenye faradhi ni sunna. Lakini sisi bwana, imamu akitoa salamu ya kulia, maamuma akishatoa kulia na kushoto na kishatoka nje ya msikiti zamani, hana habari ya sunna wala nini. Na Ramadhani ikesha, kesho sikukuu ndo ntolee, hataki hata sitati Shawali. Tena siku nyingine ndo kabisa usimuulize kufunga yeye. Anasema funga za kike hizo. Hizi funga za sunna hizi za kufunga nje ya Ramadhani wanaziita za kike. Hasa Ramadhani itakaguliwa ya wajibu. Kuna makosa ya kurekebishwa, sunna yako itatakiwa itumike, haipo, huna, bado una deni, na deni la huko kulipa kwake ni adhabu tu. Kwa hiyo sala zitakaguliwa mwanzo kabla ya amali zote. Kama ni mbovu umeangamia, kama ni nzuri umepatia, na nyingine zitakubaliwa. Lakini kama kuna kasoro ambazo zinaweza kurekebishika, cha kurekebishia kasoro hizo kwenye swala za faradhi ni swala zako za sunna. Thumma yakunu sairu amalihi ala dhalik, alafu ukaguzi huu utaenda kwa mfumo huo kwenye amali zako nyingine zote. Saumu zitakaguliwa za faradhi, Ramadhani ngapi ulifunga katika umri wako, zote zinatakiwa zikutikane. Halafu kama ni nzuri unalipwa, umefanikiwa. Kama ni mbovu una deni, utalipa hilo deni. Kama kuna kasoro kwenye Ramadhani zako zinazorekebishika, zitarekebishwa kwa sunna zako, funga zako za sunna. Halafu sunna zilizobaki zitapigwa thamani, unalipwa mwenyewe. Ukaguzi unafanyika hivyo kwa ibada zote, lakini inayoanzwa ni swala, na ndio maana Allah anaisisitiza na kuitaja kila mahala. Sema hafidhu ala salawati wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Enyi waumini, hifadhini swala zenu hizo, hasa hasa swala ya kati na kati. Na hivi mkiswali, musimame mbele ya Allah mkiwa na unyenyekevu, musimame mkiwa present minded. Qumu lillahi qanitin. Swala ndo inatajwa sana sana, na hapa ndo Sheikh ametuambia sababu ya kutajwa swala, liannaha ashraful ibadati. Swala ndiyo ibada tukufu zaidi katika ibada zote tunazofanya, na hadithi hiyo inatuthibitishia kwamba swala ndiyo inayobeba na amali nyingine zote. Ikitengenea swala na amali nyingine zitakubaliwa. Swala ikiwa mbovu na amali nyingine zote hazifai automatically. Lakini kuna kasoro za kurekebishika, zitarekebishwa kwa sunna zako. Kwa hiyo usidharau sunna. Sunna kuna siku utakuja kuzihitaji sana hizo, muhimu. Sasa swali faradhi zako vizuri, na sunna ukiswali ziwe vizuri vile vile. Funga faradhi yako ya Ramadhani vizuri, na funga usikose za sunna kufunga, si muhimu vile vile. Zaka unatoa ya wajibu, na sadaka ya kawaida ndo sunna ya zaka. Pengine kwenye zaka kuna makosa ya kurekebishika, hizi sadaka zako ndiyo sunna ya zaka, zitasaidia kurekebisha zaka zako, na mambo yote yatakaguliwa kwa utaratibu huo. Kutokana na muda, inshallah tuweke kwenye aya hii, inatosha kwa leo. Tutakuja kuendelea kwenye darsa ijayo insha Allah taala. Tunaweka leo kwenye aya 92 hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika alladhina hada Allahu, hao waliotajwa huko juu, kizazi cha Ibrahim, hao ndio ambao Allah amewaongoa. Kwa hiyo ile ukisimama kusali ukasema ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim, ndo hao wakopie mwendo wao, iga sera yao. Si umetaka uongozo njia yao, ndo hao, na njia yao ndo hiyo. Kwa hiyo pita hiyo njia waliopita wao na wewe pita. Kwa hiyo Mtume akaambiwa ulaika alladhina hada Allah, hawa ndio ambao Allah kawaongoa.
Kiomba na wewe upelekwe njia waliongoka ndo hawa. Fabihudahu muqtadi, basi iga huo uongofu wao kama walivyofanya na wewe fanya, walimopita na wewe pita humo humo, hao ndo waliopatia. Sasa na wewe ukitaka kuwa pamoja nao katika waliopatia, fanya kama walivyofanya. Fabihudahumu iqtadi, kwa uongofu wao na wewe iga, pita humo humo, waige kwenye uongofu. Qul la as'alukum alayhi ajra, waambie watu mimi sijakutakeni kuingia kwenye dini hii kwa malipo, hakuna ugumu wowote. Kwa nini mnakataa? In huwa illa dhikra lilalamin, kitabu nimepewa cha mwongozo, Qur'ani nawasomea, aya zake ni mawaidha tu kwa walimwengu, ni ukumbusho tu kwa walimwengu. Wama qadarullaha haqa qadrihi, hawakumweka Allah kwenye cheo anachostahiki, hawakumuheshimu heshima anayostahiki. Idh qalu, waliposema, ma anzala Allahu ala basharin min shay, hajateremsha chochote Allah kwa binadamu yoyote. Wamekosea waliposema hivyo. Qul, waulize, man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, Mayahudi nyinyi kama mnasema Allah hajateremsha chochote kwa binadamu, nani aliyeteremsha kitabu kwa Musa, ambaye Musa mnamwamini na kitabu alichokuja nacho mnakikubali? Hicho kitabu nani kateremsha kwa Musa kitabu, ikiwa Allah hajamteremshia binadamu yoyote chochote? Nuran wa hudan linnasi, kitabu alichopewa Musa kilikuwa ni nuru inawaangazia watu na ni mwongozo kwenye maisha yao watu. Tajalunahu qaratisa, nyinyi Wayahudi mmekifisidi kitabu hicho, mmekifanya ni vipande vipande, mmekiandika kwenye pepa pepa. Tubdunaha wa tukhfuna kathira, mmefanya hivyo mpate chance ya kuyakubali mnayoyataka na kuyapoteza msiyoyataka. Tubduna, kwenye maandiko yenu mmeandika, mmedhihirisha kwa maandishi mliotaka yaonekane yajulikane. Watukhfuna, lakini mmeficha kwa kupoteza kathiran, mengi mengine hayamo kwenye maandishi. Kwa hiyo waliojua hao waliosoma mwanzo, baada ya kufanywa marekebisho haya, kizazi na kizazi kinachokuja hakielewi chochote katika haki. Wanaambiwa kitabu cha Mungu ni hicho, kumbe watu weshakiharibu. Wa ulimtum ma lam ta'lamu, na mumeelimishwa nyinyi watu wa kitabu mengi ambayo hamkuwa mkiyajua, antum nyinyi, wala abaukum, wala baba zenu. Qulillahu, waambie Allah ndo kateremsha kitabu hicho, kitabu chenye mwongozo, kitabu chenye nuru, kimekuonesheni mengi, kimekuongozeni kwenye haki, kwenye mafanikio ya dunia yenu na akhera yenu pia. Thumma dharhum fi khawdihim yal'abun, waambie kitabu hicho kateremsha Allah. Mnaosema hajateremsha kitu, si kweli, kateremsha hicho Allah. Thumma dharhum fi khawdihim yal'abun, halafu waachie kwenye pumbao lao wanacheza. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, na hii Qur'ani ni kitabu ambacho tumekiteremsha sisi, tumempa mtume huyu, ni kitabu chenye baraka nyingi. Musaddiqu alladhi baina yadayhi, kinasadikisha maandiko ya vitabu vilivyotangulia kabla yake. Walitundhira umma alqura wa man hawlaha, tumekupa Muhammad kitabu hichi uwaonyee watu wa Maka na miji mingine duniani. Walladhina yu'minuna bil akhirati, na watu wanaoamini kuna maisha baada ya haya, watu wanaoamini akhira, yu'minuna bihi, wanaiamini Qur'ani. Wa hum ala salatihim yuhafidhun, na wanakuwa wako makini wakati wa kusali sala zao, wanazihifadhi sala zao, wanazisali perfectly, vizuri kabisa. Anafanya mtu amali yake, anajua hii ni yangu, kuna siku itakaguliwa na nilipwe, kwa hiyo ninaifanya vizuri. Ukaguzi ukifanyika, amali yangu iwe nzuri ya kiwango na malipo yake yawe makubwa.